Tunapaswa kuzungumza. Tuna mengi ya kuyasema kwa sababu tunao uwezo wa kusema, timu ya kuisemea tunayo. Na hii ya kutishwa, mashabiki mnatishwa, mnaambiwa mtafungwa hivi, mtafungwa vile. Young Africans haifungwi safari hii. Na wahakikishia kwa kudra zake Mungu, wanachama, jitokezeni kwa wingi, mvae jezi zenu brandi chapa GSM, kuleni mshibe, kuweni na amani ya moyo wenu, timu yenu iko sawa. Na hii imeleta himaya ya watu kufikiria yaliyo mazuri tu bila kufikiria mabaya. Mpira ni dakika 90, lakini 90 hizi insha Allah zitakuwa ni za kwetu sisi za ushindi. Popote ulipo mwana Yanga, vimba, tembea kifua mbele, alafu sema swahiba, msemaji kasema nitembee kifua mbele. Tembea huku ukiwa unatabasamu. Lakini zuri ni kwamba kwa kuelekea mchezo wetu, kama vile tulivyosema, kwanza ndugu zetu hao walioendesha baskeli watapata malazi ya siku 2 kuanzia leo mpaka mchezo, na watapata free ticket za kwenda uwanjani, na vile vile watapata kipoza jasho kwa sababu ya ule utu na thamani ambayo wameionyesha kwa brand ya Young Africans, ambayo ndio brand yenye kushika mioyo ya watu zaidi Tanzania. Brand nyingine zipo tu, watatoa maneno ya dhihaka, lakini brand ya Yanga ndio brand ambayo ina emotional attachment na watu, vile ambavyo jinsi gani mwanadamu anavyokufanya, kwa sababu tafakari, mtu kaacha familia yake, watoto wake, mke wake na shughuli zake, akaamua kuendesha baskeli kutoka Mtwara, sio jambo la mchezo mchezo, kwa siku 6, kwa sababu tu ya brand ya Young Africans. Na kutokana na secretariat tutawaongeza ile ambacho kilikuwa kimepangwa, tutawaongeza kwa heshima na taadhima, mpate kutabasamu kwa sababu ya Young Africans. Mmeonyesha utu. Na yule bwana anayetoka na pikipiki yule kuja Dar es Salaam, akija naye tutampokea kwa furaha na amani. Mafuta yake aliyotia wakati wa kuja tutamrudishia, tutampa hifadhi ya malazi, atapata brand chapa GSM, jezi yetu vizuri mpya tena home and away, yeye kuonyesha kabisa distance yake ni kubwa. Na vile vile tutaangalia namna ya kuweza kumhisani ajione mithili ya mtu ambaye hakuna mwingine katika uwanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuhisani. Na hii yote ni kutoka Young Africans ambao sasa hivi tuko katika mfumo, tuko katika mtindo wa kunyosha mambo yaende sawa, timu izidi kukaa vizuri, hii hali ya hewa inayokaa kushoto kulia iwe imekwisha, na nawahakikishia insha Allah hamtolisikia tena swala la kuhusiana na matatizo madogo madogo, wachezaji kugoma, wachezaji kusema hatujalipwa hicho kitu, kupitia wadhamini wetu ambao wakuu kabisa Sport Pesa, brand chapa GSM pamoja na Taifa Gesi, vile vile na hata swaiba wetu pia ambaye anatuweka kwenye masuala ya vinywaji vya maji, nadhani kwenye background anaonekana. Kwa hiyo kutokana na hali jinsi ilivyo, pia kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani wetu wa jadi, tumeamua kwa moyo wa dhati kabisa kwamba kuanzia leo, nisikilize vizuri, kuanzia leo, yani sasa hivi, utakapoingia GSM Mall Msasani, utakapoingia Pugu Road GSM Mall pale, utakapokuja hapa klabuni Young Africans makao makuu, na utakapokwenda Aura Mall kwenye duka la Max, ukinunua jezi ya 35,000 ile ambayo ni halisi, na ukija na risiti hapa hapa unapewa tiketi ya kwenda kuona mchezo dhidi yetu na Simba. Imeeleweka hiyo? Kwa hiyo mashabiki popote mlipo, vimbeni, kanunueni jezi, mvae tena jezi official ni ya njano, eh? Tutapiga njano sote, tuwe uniformity, yani lazima tuwe uniform yani sote, ili kuweza kuleta ile hamasa, kuleta ile ari ya uwanja wakati tunashangilia kwa rangi ya njano yenye thamani ya Utanzania ambayo haiendani na kumbagua mtu, kumuudhi mtu wala kumkera mtu. Kwa hiyo waandishi wa habari, hiyo ndio exclusive yetu moja ya leo. Na vile vile katibu ameshazungumzia kuhusiana na Abedi Mziba, amekuja kuziba nafasi iliyoachwa wazi. Kwa hiyo hilo mashabiki wajue kabisa kwamba linapofanyika jambo Young Africans hakuna kupepesa macho, ni kata mti panda mti. Hiyo ndio falsafa yetu, kwa sababu ari yetu sisi ina thamani ya kuisogeza brand ya Young Africans kupiga hatua zaidi. Na vile vile tunaambia wanachama, mashabiki wa Young Africans kutembea kifua mbele na kujiamini. Na kuhusiana na wale wote ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo, taratibu Zimeshawekwa sawa na mashabiki watakuja kuona kile ambacho wanakitarajia siku ya Jumamosi biidhnillahi biqudratillahi, kwa watu wote ambao wanatusikiliza.